Katika kaunti ya Lamu hii kwa miaka mingi sana nafasi ya mwanamke imejulikana kwa jikoni kumtunza mume, lakini mambo yamebadilika sawia na maeneo mengine nchini Kenya. Kwa mfano,
Kwa mfano katika kaunti hii ya Marsabit ambapo wanawake wengi katika kaskazini mwa Kenya mara nyingi hunaswa tu katika kinamasi cha ule mfumo duni wa migogoro.
Na wanabeba mzigo mkubwa zaidi wa migogoro ya kiukoo. Lakini hata hivyo, katika kaunti ya Marsabit wanawake wanaendelea kujikwamua na kutekeleza majukumu yao ya pembeni ili kujenga amani katika kaunti hiyo.
Mwanahabari wetu Rukia Bule anatueleza mengi zaidi.
Sehemu ya mabalozi wa amani wanawake chini ya bendera ya Marsabit Women Caucus waliona inatosha na wakamwomba gavana wa Marsabit Muhammad Ali kupitisha ajenda ya amani na usalama ya wanawake WPS na kuijumuisha katika mpango wa maendeleo wa kaunti CIDP. Rukia Gulamo, mkazi wa Marsabit na mwanaharakati wa haki za binadamu, alieleza kuwa wanawake wa Marsabit wameamua kuacha unyanyasaji na kujitahidi kikamilifu kukomesha ukatili na ubaguzi dhidi yao.
Climate change pia ni kitu ambaye inatuadhiri sisi wamama. Pia kile inatuadhiri kubwa sana ni mambo ya culture.
Amina Aila, ambaye ni kiongozi wa timu ya Marsabit Women Caucus, kwa upande wake alisema kuwa wanawake katika maeneo yenye mizozo wanaweza kutumia chombo hiki muhimu kuleta mabadiliko.
Wazee hata hawakubali wamama kushiriki katika vikao vyao kwa sababu wanasema wamama ni sawa na watoto.
Hii vitu zinaweza kuandikwa na ipelekwa kwa hiyo meza, na we mwenye hiyo akojua hiyo meza awezani naye.
Kina mama wanachangia idadi kubwa sana ya watu hapa jimboni, zaidi ya 50%.
Mkurugenzi wa elimu ya uraia na ushiriki wa umma katika kaunti, Orge Baji, alielezea matumaini yake kuwa amani na usalama wa wanawake vitaimarisha jitihadi za wanawake katika kuleta amani.
This is a very patriarchal society, and indeed for us, women have been taking not that lead role in all the issues, including peace building, but this has given us a very good platform just to engage in peaceful coexistence.
Our mothers are enlightened, and whatever they have, they will not just leave it there. They have to follow it up with the government. Hawa wakijikakamua zaidi, sisi wafanyikazi pia tutawasikiza vizuri na tutaendelea pamoja.
Rukia Bule, NTV.